Sali unajua.
Mkubwa huyo. Mimi na kidogo. Asante, karibu watu wa Mungu,
Asante.
karibu sana.
Karibuni sana.
Asante.
Hii ni ofisi ya wazee. Sasa ni kadogo, lakini natafuta nyumba, wewe utachanga milioni 5 5 5, utanunua nyumba.
Eti.
Wewe mke wangu mzuri. Asante. Karibuni sana,
Asante.
Asante.
nafurahi kuwaona.
Yeah.
Tujitambushane, tusipoteze wakati. Sera ya wazee inaonekana serikali ya 2003 hiyo sera ya wazee. Sasa ioneka basi mule ndani ilionekana kwamba serikali imekiri kwamba wazee hatuwahudumii vizuri. Kwa hiyo sisi ni tukakaa na mwenzangu marehemu kwamba tufanye nini, lakini mwenzangu ni alikuwa na nguvu, Mzee Magogo. Mimi nilikuwa nakataa, niseme kweli, kwa sababu najua mimi ni mdhaifu, hii kazi ni ngumu, kwa sababu kule Usangu nayo hii Mungu amenipa hii nafanya. Baadaye nikakubali, baada ya kuona kwamba vizee vingi wana shida kweli. Mimi mama wakati ananisindikiza kwenye shuleni alisema, sema mimi mtu wa Mungu, mimi mtu wa Mungu, mimi niko kwa ajili ya Mungu, mimi niko kwa ajili ya Mungu, mimi niko kwa ajili ya watu wengine, mimi niko kwa ajili ya watu wengine. Sasa wakati nakataa, baada ya kukumbuka maneno, basi nikakubali na sema mbona kule Usangu nafanya mambo kama hayo. Nikajiunga pamoja. Mwenzangu alikuwa kata ya Itiji, mimi kata ya Majengo. Kwa hiyo tuna kata mbili tu. Asante. Tuna kata
Mbili.
kwa sababu hatuna uwezo kuchukua kata zote, na tunaitwa Tumaini la Wazee, kata ya Majengo na Itiji. Full stop. Huyu kwenda na kuongeza kata zingine is not true, sio ukweli, sio ukweli. Ni kata tulisema, au sisi wachanga, utaingizaje mambo mengine huku wakati wewe bado maskini? Hatukatai, wengine wanakuja kutoka kata zingine, kwa sababu hapa yanakuwepo matibabu.
Okay.
Tumekwenda serikalini kusema kuna wazee huko hawafiki, kila mwezi wanakuja jiji kututibu. Tena tuna mama mmoja huyu Mungu ametuletea sisi, hatujasoma, hatujakwenda darasani sisi wote hapa, lakini tunaongea na watu. Tuna mama mmoja anaitwa Meta. Ingekuwa Jumanne
Ungemkuta.
mngemkuta anatupima BP na sukari. Huko nyuma tulikuwa na wengine wafadhili kutoka Amerika pia waliwasaidia wazee kuchimba vyoo humo na kupigilia. Hawa tunaongea nao kwenye internet, tunajua kidogo makefi, matwitter, sijui nini vitu vyenu vya siku hizi, na sisi Vikongoro tunajua kidogo.
Okay.
Sasa baada ya kukusanya, tunashukuru kwamba Mungu ametusikia. Sasa ndio anakuja sasa. Leo Mungu ametuletea nyinyi, nyinyi baba zetu, sisi ni vijana sasa, nyinyi wazee wetu, tunashukuru sana Baraka Radio. Ni sababu siku moja huyu mwanamke sema, bwana, muweke kipindi cha kutulilia sisi, sema kuna vizee Majengo na Itiji visaidiwe vizee, mtakwenda kuviona. Kwa ufupi, sina mengi, tutaongea siku nyingine sana. Mimi tunashukuru aka ka ofisi kidogo.
Asante. Mungu amile saulu.
Bibi, pia tumekuja kukutembelea, tumeleta vitu vyetu kidogo hivi, tunatokea Radio Baraka. Tumeona tusherekee pamoja na nyie sikukuu.
Asante.
Kwa unapotuona wote hapa tumetoka Radio Baraka. Kwa hiyo tumekuja kukabidhi hivi vitu ili na wewe sikukuu kidogo iwe nzuri. Lakini tunaomba pia maombi yenu, endelee kutuombea.